Habari za sasa hivi. Baada ya mechi kumalizika, match day 4 za CAF Champions League, tumeona wawakilishi wetu Simba pamoja na Yanga wakiwa wamemaliza mechi zao nne na kila timu moja imebakiza game mbili. Nini nafasi ya timu zote mbili hizi kwenda mbele ama kufika hatua ya mtoano? Tukianza na kundi la Young Africans Dar es Salaam, Yanga baada ya kumaliza mechi yao na Medeama wameenda mpaka nafasi ya pili akiongozwa na Al Ahly mwenye pointi 5, yeye ana pointi 5, anafuatiwa na Medeama pointi 4 na CR Belouizdad pointi 4. Ukiangalia kabisa hili kundi, nafasi ya Yanga kutinga robo fainali bado iko 50-50 kwa sababu game zilizobaki za Young Africans ni game ambazo Yanga mwenyewe anatakiwa aamue yeye mechi huku akiomba mabaya kwa mwenzake. Namaanisha nini? Yanga amebakiwa mechi na CR Belouizdad pamoja na Al Ahly. CR Belouizdad atacheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ukiangalia CR Belouizdad ni timu ambayo inatumia mfumo wa counter attacks. Nini Yanga wanapaswa kufanya wakati wanacheza na hii timu ya CR Belouizdad? Maana yake ili Yanga ajihakikishie, cha kwanza anatakiwa amfunge CR Belouizdad kwa Benjamin Mkapa. Baada ya kumfunga hivyo haitoshi, inabidi awe tena na urafiki na Al Ahly, amwombee Al Ahly amfunge CR Belouizdad pale Algeria. CR Belouizdad ni timu ambayo ni ngumu sana ukiangalia, kwa sababu ukiangalia hata gemu iliyopita ambao CR Belouizdad alicheza na Al Ahly, ukiangalia washambuliaji wa Al Ahly, washambuliaji makini, yupo Hussein El Shahati huku pembeni, huku anacheza Pesta au hapo mbele yao anasimama Mahmoud Kahraba. Ukiangalia hawa wachezaji ni wachezaji ambao wanakuaga na uchu sana wa kupata goli. CR Belouizdad mtindo ambao wanautumia ni ule mtindo wa way crossing, oh, wanakaba njia, wanakaba njia wenyewe, hawakabi mpira. Kilichotokea kwa Al Ahly, leta Shum sawa, huku anacheza Percy Tau, alafu Mohamed Hani ambaye anatumika kama wingback anakuwa anasogea, akisogea mbele huyu Percy Tau anakuwa ana cut in, akicut in Mohamed Hani anatembea anakuwa kama wingback, anapiga vipas au anapiga cross. Vile vile huku Al Ahly wana mtu anaitwa Reda Slim ama Hussein El Shahati. Reda Slim sasa hivi yuko injured, basi namba yake sasa hivi imechukuliwa na Hussein El Shahati. Vile vile Hussein El Shahati anatumia mfumo ule ule wa kucheza. Akifika mbele ana cut in, huku Ali Maâloul anasogea anapiga cross au nani. Hebu angalia ule ushambuliaji ambao wanao Al Ahly. Ushambuliaji ambao wanao Al Ahly mpaka mechi inaisha pale Cairo, Al Ahly walikuwa wamepiga shuti moja tu kwenda golini kwa CR Belouizdad. Hebu fikiria washambuliaji makini na mahiri zaidi ya wanne au sita walipiga shuti moja tu kwenda golini dakika zote 90. Inamaanisha CR Belouizdad ni timu ambazo wanafanya low blocking, wanakaba njia, way blocking. Wenyewe hawakukabi wenyewe, wanakaba njia. Inamaanisha nini? Yanga wanatakiwa waende na mkakati ili waweze kuimaliza hiyo game, maana yake kuja kushinda pia sio rahisi kwa namna wanavyocheza. Ukiangalia pale Yanga cha kufanya, unatakiwa kwanza hiyo mechi watoe pressure, alafu baada ya kutoa pressure ili waweze CR Belouizdad, cha kwanza uachie mpira. Ukiangalia mechi nyingi ambazo CR Belouizdad amekosa matokeo ni zile ambazo yeye anamiliki mpira, ila ukimwachia yeye akawa anajibu kwa counter attack ni mgumu sana kuja kumfunga. Kwa hiyo hapa nafasi ya Yanga kuendelea naona bado iko 50-50. Cha zaidi wanasema mpira una matokeo ya kikatili, lakini Yanga wanahitaji uziada kwa sababu mechi zilizobaki ni mechi ngumu zaidi kwao, ila kwenye mpira kila kitu kinawezekana, ukiamua unaweza. Yeah. Tukija kwenye kundi la Simba Sports Club, Simba pia baada ya kucheza game zake 4, Simba yuko nafasi ya pili akiwa na point 5. Wa kwanza ni ASEC Mimosas akiwa na point 10 ambaye ni kama vile amejihakikishia kufuzu. Anafuatiwa na Jwaneng Galaxy ana point 4. Alafu wa mwisho kabisa kwenye kundi ni Wydad Casablanca ambaye ndo alikuwa anapigiwa chapo ya kuongoza kundi. Mechi zilizobaki kwenye hili kundi ni mechi mbili mbili. Nafasi ya Simba kufuzu pia naweza nikaisema ni 50-50, ila tu cha zaidi Simba nafasi yake ya kufuzu inaonekana ni nyeupe ukilinganisha na Yanga, kwa sababu mechi zilizobaki za Simba kwa aina ya wachezaji alionao, kwa aina ya technical bench ambalo lipo pale Simba, wakiamua kufanya do or die inawezekana, kwa sababu mechi inayofuata kwa Simba itakuwa ni ASEC Mimosas pale Ivory Coast na itakuwa ni Februari kabisa. Februari kocha manake atakuwa ameshazoeana na kikosi, ameshajua wachezaji, mchezaji yupi ni yupi, atakuwa ameshafanya usajili. Kama kufanya usajili manake dirisha dogo ndo hilo hapo. Kwa manake hapo cha kufanya kwa Simba Sports, cha kwanza wachukue alama yoyote kwa ASEC Mimosas kule ugenini. Alama yoyote nikimaanisha either kushinda ama kudraw. Manake wakichukua alama yoyote kwa ASEC Mimosas, wanaomfuatia ambao wataungana na ASEC Mimosas ni tunaweza kusema ni Jwaneng Galaxy na Simba mwenyewe pamoja na Wydad Casablanca. Manake hapa anatakiwa mmoja. Manake kimahesabu ukiangalia ASEC Mimosas is on 10 points. Manake anayemfuata ana point 5. Gap la point 5 ki science ya mpira tunasema kabisa huyo ameshafuzu. Nini Simba anatakiwa kufanya? Kwanza anatakiwa achukue alama yoyote pale ASEC Mimosas itambeba. Akichukua alama moja atakuwa na alama 6 kwa ASEC Mimosas. Atakuwa na alama 6. Alafu mechi itakayokuwa inachezwa muda huo wakati Simba anacheza itakuwa ni mechi kati ya Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca. Na Jwaneng Galaxy atakuwa yuko nyumbani. Maana yake Simba akichukua pointi 1 atakuwa na pointi 6. Ikatokea labda Wydad Casablanca akashinda, pia atakuwa na pointi 6. Mechi itakao kuja kubaki ya Simba itakuwa ni Dar es Salaam, Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Cha kufanya Simba hapa anatakiwa aje achukue pointi 3, na wakati huo huo Wydad Casablanca atakuwa anacheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambayo hata akishinda Wydad Casablanca mechi zilizobaki atakuwa na pointi 9. Nini maana yangu? Simba akichukua alama yoyote kwa ASEC Mimosas itamsaidia yeye kuja huku akija kucheza nyumbani na Jwaneng Galaxy ambaye ndo alikuwa anaonekana ni kibonde wa kundi, alafu akachukua alama, watakuwa na wote na pointi 9. Mind you, Simba ana goli nyingi za kufunga kulinganisha na Wydad Casablanca na Jwaneng Galaxy. Kwa upande huo Simba atakuwa amejihakikishia zaidi. Ila ili aweze hata kuongoza kundi anatakiwa Simba ashinde mechi zote zilizobaki. Ashinde Ivory Coast, ashinde pia Dar es Salaam. Akifanikiwa hivyo robo finali ni nyeupe. All in all, wote Simba na Yanga bado wana nafasi.